Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, mwongozo kwa watu wazima, toleo sanifu. Hii ni kwa ajili ya Oktoba, Novemba na Disemba 2024. Hii ni robo ya nne. Katika robo hii tutajifunza mada inayosema mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Na kwa namna ya pekee sana tutajifunza mada 13 robo hii. Huu ni utangulizi. Mada zilizomo kwenye Injili ya Yohana. Katika kuketi kwenye duka jijini Tehran, Iran, zulia la Kiajemi lilionyesha msitu wa kale. Likiwa limetengenezwa vizuri sana, lilileta upya taswira katika Uswisi, milima, maporomoko ya maji, ziwa lenye rangi ya feruzi, vilima vyenye misitu na anga tandavu la samawati lenye mawingu kiasi. Mtu yeyote pale dukani angetumia muda wake katika kutambua vitu vidogo vidogo, idadi ya mafundo kwa kila inchi, aina ya kitambaa cha zulia, aina za rangi za nguo zilizotumika na muda wote uliotumika hadi zulia kukamilika. Vilevile, badala yake mtu angeweza kujielekeza katika mbinu zinazovutia, nadhari na ubunifu uliolipatia zulia uzuri wake wa pekee. Anga lililoakisiwa ziwani, theluji iliyotanda milimani, msitu wa kijani uliopelekana na kuvumwani ya kijani kilichokolea. Ubunifu kwenye zulia uliunganika pamoja na kwa mwonekano wa ustadi wa uzuri katika kudhihirisha fahari ya eneo hili tulivu la maeneo ya Alps. Robo hii tutajifunza kazi nyingine bora iliyofumwa vizuri sana. Kazi hii si matokeo ya brashi kwenye turubai au picha iliyowekwa vizuri kwenye fremu au zulia lililofumwa kwa ustadi. Badala yake ni neno la Mungu kama lilivyoelezwa kwa ustadi katika Injili ya Yohana. Maneno yana maana ndani ya miktadha yao. Ili mtu yeyote aelewe kile ambacho maandiko yanakusudia kusema, ni lazima yachunguzwe kulingana na muktadha, yaani sentensi, sura na sehemu, na ujumbe wa jumla wa Biblia yenyewe. Hatimaye, kwa sababu Biblia nzima imevuviwa na Roho Mtakatifu, kila sehemu inapaswa kusomwa katika muktadha wa ujumla wake. Kusudio la robo hii litakuwa kuelewa ujumbe wa Injili ya Yohana. Injili hii ni ya pekee kati ya zile Injili nne, kwani mara nyingi katika Injili hii hukazia mahojiano ya binafsi kati ya Yesu na mtu mmoja au wawili tu, kama vile Nathanaeli, Nikodemo, mwanamke kisimani mwenye kupooza kwenye bwawa la Bethzatha, mtu aliyezaliwa kipofu, Lazaro na dada zake, Pilato, Petro au Tomaso. Nyingi kati ya visa hivi vinaonekana katika kitabu cha Yohana pekee. Injili ya Yohana ni neno la Mungu lililowasilishwa kwetu kupitia kwa mtume. Kama ilivyo kwa Biblia nzima, Injili ilikuja kwa mapenzi ya Mungu badala ya mapenzi ya wanadamu. Yohana alikuwa tu chombo cha hiari ambacho Roho Mtakatifu alitumia kuwasilisha mada nyingi muhimu. Neno Logos, nuru, mkate, maji, Roho Mtakatifu, umoja, ishara, ushuhuda na unabii. Mada hizi zinakuza na kuangazia kila moja katika Injili nzima. Mara kwa mara somo la Biblia humakinika katika maana ya neno au ibara ndogo ya maandiko. Huwa tunaangalia maana ya neno kwenye kamusi ya Biblia. Tunachunguza sarufi, muktadha wa awali, muktadha wa kihistoria, na kwa kutumia mfano wetu wa zulia, tunajikuta katika uchunguzi wa idadi ya mafundo kwa inchi mraba, kitambaa, rangi za nguo na upande wake wa nyuma. Undani wa yote haya ni muhimu. Lakini hebu tusipoteze picha pana tunapokuwa tukichunguza undani huo. Kwa kweli, kama vile zulia la Kiajemi lilivyoweza kumsafirisha mtu hadi kwenye ile taswira ya Alps, Vivyo hivyo, Injili ya Yohana inaweza kuturejesha kwenye maisha na huduma ya Yesu Kristo, ambaye kumjua ni uzima wa milele. Undani wa namna hii una nafasi yake, ambayo ni kutuelekeza kwenye picha kubwa. Na katika Yohana, picha hiyo kubwa ni uvuvio uliodhihirishwa na kimbingu wa Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. E. Edward Zinke alikuwa mkurugenzi mwenza wa taasisi ya uchunguzi wa Biblia, konferensi kuu ya Waadventista wa Sabato. Yumo kwenye shughuli nyingi za kanisa na bodi, ikiwa pamoja na kuwa makamu wa mwenyekiti wa bodi ya Ellen G. White na mshauri mkuu wa huduma za Adventist Review. Yeye ana shahada za heshima za uzamivu tatu kutoka kwenye vyuo vikuu vitatu vya Waadventista wa Sabato. Anaishi Maryland. Thomas Shepherd, PhD, ni profesa mtafiti wa Agano Jipya kwenye seminari ya Waadventista ya Teolojia ya Chuo Kikuu cha Andrews, ambapo alifundisha tangu mwaka 2008. Yeye na mkewe aitwaye Sherry Shepherd, MD, wamewahi kutumika kama wamishonari nchini Malawi, barani Afrika na pia Brazil. Wana watoto wawili ambao ni watu wazima na pia wana wajukuu 6. Hii ni utangulizi wa mada zilizomo kwenye Injili ya Yohana. Katika robo hii tutaenda kujifunza mada 13 kama tulivyotangulia kusema hapo awali. Mada ya kwanza inasema alama zinazoelekeza njia. Mada ya pili, ishara za uungu. Mada ya tatu, kisa usuli. Mada ya nne, mashahidi wa Kristo kama Masihi. Mada ya tano, ushuhuda wa Wasamaria. Mada ya sita, shuhuda zaidi kuhusu Yesu. Mada ya saba, heri wanaosadiki. Mada ya nane, kukamilisha unabii wa Agano la Kale. Mada ya tisa, chimbuko la uzima. Mada ya 10, njia, kweli na uzima. Mada ya 11, Baba, Mwana na Roho. Mada ya 12, saa ya utukufu, msalaba na ufufuo. Mada ya mwisho 13, hitimisho, kumjua Yesu na neno lake. Hii ni robo ya 4 ya mwaka 2024 na huo ndio mwisho wa utangulizi wa robo hii. Kwa neema ya Bwana tukutane katika somo la kwanza linalosema alama zinazoelekeza njia.